Mimi nilikufa kitu kama 15 minutes. I died. Polygamy family. Babangu alikuwa mwanajeshi na alikuwa ameoa wake wawili. Sasa mama mkubwa yeye hakuzaliwa kuzaa mtoto kijana, alizaliwa jaliwa kuzaa watoto wasichana wawili. Lakini mimi kwa mama ambaye amenizaa, amezaa wasichana watatu na mimi kijana mmoja. Babangu hawangeweza kukaa na mamangu kwa sababu mama wa kambo alikuwa ni mtu ambaye yeye ametoka katika familia ambaye inaabudu mambo na uganga na uchawi. So ikawa muda mwingi mama wa kambo amekuwa akichanganya babangu na hizi madawa, hangeweza kukaa na mamangu. Babangu akikufa mamangu hakukua. Na babangu mamangu alisikilia tu babangu kwa redio. Maana yale mapigo yalikuwa yametuzidi. Mama wa kambo ameenda ameokota kijana mwingine wa ndugu yake, sasa yeye ndo amtangaze, ndo kijana aliyeachwa. Kwa kweli mama kweli alinikata mguu. Niliishi maisha ya uchungu, niliishi maisha ya mapigo, niliishi maisha ya kudharauliwa. Nataka nikata kaa pia mimi nikafika mahali nikaona ni kama na dawa imepeanwa. Na imepeanwa ndugu ya mama wa kambo. Na yeye alikuwa hapo na mama wa kambo na ako na baiskeli anakuja. Na hii dawa anakuja nayo atakuita. Na hii dawa inatekana mahali kuna jua, maana unataka ni kivuli chako ndio kinatafutwa. Mganga wa kwanza akaniokoa, bado hii ya pili nikaokolewa. Ikafika tena bado mama wa kambo hakuchoka kunifuata. Mwenyewe nilimwaga machozi, maana nikiangalia yenyewe hiyo biashara mimi mwenyewe kusema kweli mbele ya Mwenyezi Mungu nilianzanga na shilingi 50. Na hiyo shilingi 50 nilikuwa nauzia mtu omena kwa soko. Nduru ilipigwa. Nilikuwa karibu na boma. Kweli hata watu wakaanza nduru, kwanza kunipigia nduru. Mimi nilipigiwa nduru ya mtu amekufa. Macho nimetoa zile za red. Unajua mtu ukitoa macho za red na ni kama meno zimeumana, unaona sasa wewe yako ishaisha. Kwa kweli mimi mwenye alinitoa katika kifo ni Mungu.
Yeah, hello guys, and of course it's the one and only Dalmas Viola aka Madam Petty Mouth in the house. Guys, karibuni sana hapa AUKA TV. Don't forget to watch all our videos in AUKA TV. Exclusive both politics and inter stories and even entertainments. Welcome. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi nimezaliwa Busia Butula na hapa Nairobi naishi hapa Kayole. Yeah.
Oh, so leo umetutembelea hapa AUKA TV. Maybe uweze kutuelezea story yako, halafu baadaye tutakuja kuuliza na maswali.
Okay, mimi story yangu iko hivi. Mimi nimezaliwa kwa polygamy family. Babangu alikuwa mwanajeshi na alikuwa ameoa wake wawili. Sasa mama mkubwa yeye hakuzaliwa kuzaa mtoto kijana, alizaliwa jaliwa kuzaa watoto wasichana wawili. Lakini mimi kwa mama ambaye amenizaa, amezaa wasichana watatu na mimi kijana mmoja. So mimi story yangu iko hivi, mama wa kambo hakunipenda. Mama wa kambo muda mwingi amekuwa akinitesa, maana unaona babangu hawangeweza kukaa na mamangu kwa sababu mama wa kambo alikuwa ni mtu ambaye yeye ametoka katika familia ambaye inaabudu mambo na uganga na uchawi. So ikawa muda mwingi mama wa kambo amekuwa akichanganya babangu na hizi madawa, hangeweza kukaa na mamangu. So waliishi katika ile ni vita, ilikuwa ni vita kila mara. Ungeona mamangu hangeweza kukaa pale. So mamangu akaamua akaondoka katika hiyo ndoa, akaenda kujikalisha kivyake, na sisi tumebaki kwa mikono ya mama wa kambo. Mama wa kambo mimi kweli hakunipenda. Mama wa kambo muda mwingi amekuwa akinipiga, muda mwingi amenizuilia hata masomo, muda mwingi ameniendea kwa waganga. Hata kuna wakati moja mama wa kambo aliniendea kwa mganga, na huyu mganga anajiita Otieno Kanamrei. Na aliponiendea kwa huyu mganga, nia yake ilikuwa ni ile kuchukua uhai wangu. Lakini kwa sababu huyu mganga alikuwa ni mtu ananijua, hapo sasa nikiwa kwa nyumbani, akiwa ni mtu ananijua, na unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda biashara. Sasa hiyo wakati nilikuwa nafanya biashara fulani hapo, nilikuwa nauza sukari kwa soko, nauza hizi masabuni, nauza hizi betri za Tiger, nauza chumvi, hizo vitu zenye zinauzwa kwa soko kama zimetandikwa hapo chini. So huyu mganga mwenye anaitwa Otieno Kanamrei alikuwa mteja wangu sana. Alikuwa anakuja anachukua hata deni wakati mwingine na mimi na akishapata anakuja ananilipa. So huyu mama wa kambo alipojua huyu Otieno Kanamrei ambaye ni mganga yuko closer sana na mimi, akajua sasa hapa ndo ako na ile nafasi ya kunipata. Kwa kweli alienda kwa huyo Otieno Kanamrei Akaenda akaongea naye, akaweka ahadi na yeye, akaambia Otieno Kanamrei, kama utaweza kuua huyu kijana, mimi nina ofa, ninakuofa ng'ombe na 10,000 nitakupatia. Hiyo ilikuwa ni ndama. Otieno Kanamrei akamuuliza, kwa nini unataka kuua huyu kijana? Amekukosea nini? Na hata mimi nikiangalia miungu yangu haijaniambia kuna mahali huyu kijana amekosa, na wewe huko unataka umuue. Akasema hapana, huyu kijana mimi nikimuona nasikia tu roho yangu imechafuka, na ninajua hii mali ya babake yeye ndo anaenda kuirithi. Kwa kweli babangu alikuwa ni mtu, ni mwanajeshi na alikuwa ni mtu amefanikiwa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mashamba, alikuwa na manyumba, alikuwa yani ni mtu tu alikuwa well up. So Otieno Kanamrei akamwambia sawa, wacha nitakujibu. Kweli mama wa kambo aliporudi kwake, mimi hiyo wakati nilikuwa nimetorokea nimeenda kuishi kwa shangazi yangu, maana yale mapigo yalikuwa yamenichosha na vita vya kila mara na kunipangia mambo mabaya. So mimi nikatorokea nikaenda kuishi kwa shangazi yangu ambaye ndo mkubwa kwa babangu, ambaye babangu ndo anamfuata. Kweli huyo shangazi yangu nikiwa nakaa pale, shangazi yangu akakuja hiyo njia kwa huyo Otieno Kanamrei ndio ilikuwa njia yenye shangazi yangu akanapita akienda kanisani. Sasa alipokuwa anapita akasikia Otieno Kanamrei akimuita. Akamuita shangazi yangu anaitwa Wino. Akamwambia Wino, shangazi yangu akashangaa, mbona huyu Otieno Kanamrei ananiita na mimi najua ni mganga mwenye amefuga miungu. Mbona ananiita? Hata yeye pia akaenda tu, lakini akaenda na uoga fulani. Akamwambia najua ndio mimi mnaniogopa, najua mnanijuanga. Lakini mimi kwa leo chenye nimekuita kwa sababu nataka kuokoa mtoto wa ndugu yako. Akasema nini? Akasema mke wa ndugu yako ambaye aliyefariki amekuja hapa. Akasema mimi niue huyu kijana na nimuue ati kwa sababu yeye ile urithi yeye ndo anaenda kubaki nayo. So mimi nikumuuliza vizuri kabisa, akasema ni akiona huyu kijana nasikianga roho yake imechafuka. Kweli alikuwa ananiona nasikia roho yangu imechafuka. Nikirudi nyuma kidogo, kabla babangu kuaga, kuna wakati nilikuwa nimepatwa na injury fulani. Tulikuwa tukikata mti katika boma letu. Maana muda mwingi tulikuwa tunapenda kuchoma makaa pale kwetu. Hapo mimi natoka Western hapo. Tulikuwa tunachoma makaa. Sasa wakati tunakata ile miti ya kuchoma makaa, kuna jirani yangu ambaye anajiita Marango tu, ni hapo neighbor. Sasa yeye alikuwa ni wale watu ambaye ni wale watu wa jokes jokes. Sasa akiwa tunakata makaa, akachukua mpanga, hizi panga za mias, akisema unataka nikukate? Asa mimi nikajua ni ile jokes tu, sikujua ni kitu serious. Nikamwambia sijaribu. Kweli alinikata mguu, alinikata mguu hapa hivi, alinikata mguu, na aliponikata mguu ilinichukua muda wa zaidi ya miaka 2. Ilikuwa yani mguu ilikuwa yani alifika mpaka kwa mfupa. Kwa kweli nikiwa nakaa hapo kwa Mama wa kambo, Mama wa kambo alikuwa anauza chang'aa. Mama wa kambo yeye amekuwa akiuzanga chang'aa. So hiyo nyumba yenye tulikuwa tunalala ndani hapo kwa Mama wa kambo, wageni wake wa chang'aa wanapokuja asubuhi, unapata saa hiyo mimi ni mapema naamshwa 6, naambiwa hiyo mguu yako inanukia wateja wangu harufu. Kweli niliishi maisha ya uchungu, niliishi maisha ya mapigo, niliishi maisha ya kudharauliwa. Nataka nikata kaa pia mimi nikafika mahali nikaona ni kama hamna haja niishi. Maana ukiangalia unapata pia asubuhi anakuamsha uende kwa shamba na hiyo mguu unaenda unalima, na hiyo wakati ilikuwa ni ile wakati wa jua kali. Ukipata hii mchanga imechomeka. Sasa hata ukilima hivi na jembe ile ukiinua tu ile mchanga hivi inakuja kama mawe inakupiga hapo, damu inamwagika, unalia, yani aoni, yani ule mama alikuwa na roho ya unyama na roho ya uwaji. Kwa kweli hapo ndo ndiposa nikakuja nikaona hapana, mimi hapa sitaweza. Na tena hiyo wakati ukiangalia nilikuwa nimeliwa na jiggers. Jiggers kwa zimenikula miguu, zimenikula mguu, nina uchungu wa kukatwa mguu, nina uchungu, sina wa kunisaidia kutoa hata hizo jiggers. Kweli nilikuwa napitia changamoto nyingi na ya uchungu mno. Nikakuja nikafika mahali nikaona hapana, nikiendelea hii mimi nitakufa. Kweli nilipatana mzee fulani, nikamueleza shida zangu, akaniambia fanya hivi. Si unajua mahali anti yako anakaa yeye? Akaniambia wacha nitakuwa na yeye kwa soko nikipeleka ng'ombe, nimuongeleshe, wewe uende ukae na yeye. Kwa kweli hizo wakati ilikuwa ni wakati wa njaa sana. Kuna hiyo njaa inajiita kwa Kiluhya tunaita dira mkongo. Yaani ni ile njaa, yani unapata yani ilikuwa inaitwa hivyo. Njaa inaitwa dira mkongo ni ile sasa ni yani ni kukula mara moja. Yaani kama unaenda kutafuta kama umeshika mgongo, unaona? So ilikuwa ni wakati wa njaa sana.
Na mimi nikafunga zangu safari. Wakati nilipopata ripoti kuwa shangazi yangu ameruhusu niende, nikafunga zangu safari nikaenda kuishi na shangazi yangu. Kwa kweli shangazi yangu huyo yeye hakujaliwa kuzaa. Mimi ndo nilikuwa kama kijana, mimi ndo nilikuwa kama msichana. Yaani mimi niliserve parts zote, side zote, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naenda natafuta kuni, mimi ndo nilikuwa naosha vyombo, nilikuwa nafulia hata huyo anti yangu saa zingine manguo. Yaani alinipenda, alinichukua kama mtoto wake, maana yeye hakujaliwa mtoto. Kwa kweli alinilea, akakaa na mimi, amenisomesha primary kwa yeye si mtu ameajiriwa kazi, pia mumewe alikuwa amekufa na walikuwa mume wake alikuwa amekufa. So ikawa akachukua majukumu yote yangu, akanisaidia kwa muda mrefu sana. Nimekaa naye juu nilienda hapo nikiwa, I think ilikuwa around, nilikuwa karibu class 5. Nimeenda hapo 6, 7, kidato nini 8, ni hapo hivyo. Yaani ni zile changamoto unakuja unapata, yani nilikuwa napitia uchungu sana. So shangazi yangu hakukuja akafanikiwa sana, maana unajua kuna wakati sasa yeye ile kazi alikuwa anafanya ilikuwa ni kazi ya kulimia watu. So mimi sikufanikiwa nikamaliza kidato cha 4, sikufanikiwa bali nilifika kidato cha pili na mambo changamoto zikawa zile zimezidi sana, maana shangazi yangu unapata alikuwa anapitia changamoto, mara pia hapo kwa boma anapigwa vita na shemeji yake ambaye ni ndugu ya bwana yake. So pia walikuwa wanafikiri mimi pia nitachukua shamba hapo. So ikawa ni changamoto, napigwa vita huku napigwa vita huku, lakini chenye nashukuru shangazi yangu alikuwa wa karibu, hakuruhusu mimi niweze kuumia. Kwa kweli hiyo wakati ilikuwa ya uchungu sana, ilikuwa ya uchungu, ilikuwa ya uchungu. Ndio. Okay, kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa uchungu sana. So unakuja unapata yani huyo shangazi yangu kuishi kwangu na yeye alikuwa roho nzuri kweli, alinilea. Huyo alinichukua kama mtoto wake, jinsi alivyonilea yeye ndo ali play mahali aliwezewa. Kwa kweli nikiwa huko kwa shangazi yangu, tukiwa sasa tunaendelea sasa, ndo nataka niwaambie sasa story vile ilifika, nilikuwa nimerudi nyuma. Sasa nikiwa hapo kwa shangazi yangu, huyu mama wa kambo alizidi kunifuata sana. Alizidi kunifuata na mauaji. Alipoenda hiyo ya Otieno Kanamrei alipotaka kuniua, kweli iligonga ukuta. Otieno Kanamrei hakukubali hiyo ofa, alikataa. Ikafika mahali tena huyu, unajua adui kama anakufuata huwa yeye achoki. Kweli alizidi kunifuata, akaenda tena hiyo side zingine inaitwa Kasikarara, bado ni hizo side tu za Western huko. Akaenda kwa mganga fulani. Huyu mganga wakaenda wakaongea katika hiyo boma. Cha kushangaza, Mungu anaweza kuwa mahali na huwezi jua. Kulikuwa na dada wa boma kubwa ameoleka kwa hiyo boma, lakini mama wa kambo hakuwa anajua hiyo boma kuna dada yetu wa boma letu kubwa ameoleka hapo. Kwa kweli mama wa kambo alipoingia kwa nyumba ya huyo bwana ya huyo dada yetu ya baba ya bwana huyo dada yetu, huyu dadangu akaangalia akashindwa, hapana. Hey, mbona huyu mama yetu wa kambo ameingia hapa hivi na mimi najua huyu baba ya bwanangu mimi namjua ni mtu ambaye ni mganga, ni mtu ambaye ni muuaji, ni mtu ambaye amefuga majini na miungu ingine. Ni nini mbona mama wa kambo ameingia hapa? Sasa ni ile unajua huko nyumbani ili boma unapata hizi nyumba za nyasi unapata hapa, unapata huku kando nje ya nyumba wameweka hizi kuni. Sasa yeye alikuwa anataka anachukua kuni pale akienda kupika kwa nyumba yake. Akienda pale ni kama anaenda kuchukua kuni. Akasikiza ile mpango inapangwa pale. Mama wa kambo vile anaongea na huyo mzee. Wakaelewana kabisa kweli yule mzee na mama wa kambo alikuwa amekuja hapo na ndugu yake. Na huyo ndugu ya mama wa kambo tulikuanga sisi ni close sana, tulikuwa rafiki. Juu mimi nilikuwa namjua kama anko yangu. So wakakuwa wamekuja na yeye hapo. Wakapanga, wakapatia yule mganga pesa, mganga akawapatia dawa. Sasa huyu dadangu aliposikia, ilikuwa inaelekea kitu kama majioni hivi, na distance ilikuwa ni distance mrefu sana. Ni kama wale unaweza pandia karibu almost 30 shillings. But huyu sister yangu aliposikia hii deal, maana ilikuwa ifanyike hiyo hiyo day, alitoka mbio kwa miguu, mbio sana. Hakutumia pikipiki wala gari, bali ilikuwa ni distance mrefu. Bali nashukuru Mungu alimtia nguvu na akanifikia. Akakuja mpaka mahali penye mimi niko. Maana hiyo mimi nilikuwa napenda biashara na nilikuwa nauza kwa soko. Kukuja nilikuwa nimejenga kibanda fulani yenye nauzia juu, na ikawa amefika akaniambia, "Hey, ndugu yangu." Nikasema, "Sema dadangu."
Akasema, nikamwambia mbona una hema hivyo na ni muda tujaonana? Akasema mimi nimeleta ujumbe, wewe maisha yako iko hatarini. Nikasema ah, tena na juzi juzi mama wa kambo amekuwa kwa Oteno Kanamrei akitaka kuniua. Aseme ah, sasa amekuwa kwa ile boma nimeoleka, na mimi najua baba ya bwana yangu ni mtu mwenye amefuga majini, ni mtu mwenye muuaji, ni mtu ambaye yeye amefanya maovu mengi hapo hata kwa hiyo mtaa sana. Akaniambia kuna dawa imepeanwa na imepeanwa ndugu ya mama wa kambo, na yeye alikuwa hapo na mama wa kambo na ako na baiskeli anakuja na hii dawa anakuja nayo atakuita, na hii dawa inatekana mahali kuna jua, maana unataka ni kivuli chako ndio kinatafutwa, na akikuja atakuita. Sasa mimi nimekuambia akijaribu kukuita mahali jua inawaka usiende, maana kivuli chako ndo wanakitaka. Kwa kweli yeye akatoka ameshaacha ujumbe ameenda. Hata haikumaliza muda mwingi nikaona huyo mjomba amefika. Kufika alikaa distance na mimi. Kukaa distance na mimi, yeye hajui mimi najua chochote. Akaniita, hebu si ukuje kwanza tuongee alafu ndo uendelee na biashara yako. Nikamwambia hapana, mimi nimeshikana saa hii, hata ninapima sukari na bado nataka kukatakata hizi sabuni vipande vipande. Akaniambia hapana, hii ni dakika tu kidogo, hata mimi naenda, najua saa hii uko busy maana ni wakati wa soko. Nikamwambia hapana, wewe jilete hapa mwenyewe, maana mali nilikuwa kuku anajua. So ile kivuli ndo alikuwa anatafuta. Kwa kweli nilidinda kwenda hapo, na akakuja vile nilikataa kwenda hapo, kukakuja tena shangaa nini kuna ndugu ya shanga ya nini ya bwana ya shangazi yangu mwingine tena ambaye pia hata yeye ni mganga na ni mganga mbaya sana. Alipokuja hapo nikamwambia, juu tulikuwa tunapenda kuitana na shemeji, juu hiyo boma nilikuwa nimeenda kuishi hiyo maboma zao huko. Nikamwambia shemeji, kuna mtu ametumwa hapa kuja aniue na ametumwa hivi na hivi na hivi. Akaniambia ako wapi? Nikasema ndio yule amesimama pale kwa baisikeli. Kwa kweli alienda akamkemea vibaya sana. Akamwambia hata huna aibu, huyu mtoto mnamfuatia nini? Babake amekufa. Nyinyi ndio hii mmemtesa huko. Hivi majuzi mlikuwa mmemwendea kwa waganga mnataka kumuua. Ni nini mnataka kuulia huyu kijana? Ni nini amewafanyia? Kwa kweli nashukuru Mungu, mganga wa kwanza akaniokoa, bado hii ya pili nikaokolewa. Ikafika tena bado mama Kambo hakuchoka kunifuata. Hakuchoka kunifuata, maana unajua adui yeye hukufuata mpaka aone deal iko accomplish. So ameaccomplish deal yake. So unakuja unapata siku nyingine tena bado nikiwa natoka kwenye soko, kama imechukua tena muda kama wa mwezi moja miezi mbili hivi, ni kama mambo imeishaisha. Nikiwa natoka kwenye soko majioni, kulikuwa kumenyesha. Mimi nilikuwa na baisikeli pale nyumbani na nimefunga yale maboksi zangu. Sasa nini soko imeisha, sasa tunarudi manyumbani. Nikiwa pale barabarani nakwambia radi ilinipiga. Nilipigwa na radi vibaya sana. Hata ninakuanga na alama hapa. Niko na alama hapa. Nilipigwa na radi na nikaanguka chini nikawa nimezirai. Hapo karibu nikiwa na karibia karibu na boma penye shangazi yangu yuko, kulikuwa na hii dip ya kuwekelea ya hizi ng'ombe zikiwa na hizi maroboto wanaweka ndani. Ng'ombe zinasukumwa ndani hapo hivyo ili ile dawa iwe roboto. Sasa ilikuwa ni deep iko hapo, na hii ni kiwanja yenye tunachezeanga bola ndo barabara. Sasa mimi nikiwa ile wakati narudi sasa nimetoka soko. Ninarudi mimi sijui chochote. Kumbe mama wa kambo yeye ameenda sasa amenitumania radi, ameenda kwa mganga mwingine. Ni kama alikuwa amerudi kwao huko saidi ya Kakamega. Maana yeye ni Mkakamega huko, na sisemi wa Kakamega wote ni wabaya. So yeye kama amerudi huko kwao. Mimi nakwambia nilipigwa na radi, na ilikuwa around saa 1 ya usiku na mvua ilikuwa imenyesha. Nilipigwa na radi sana, nikazirai. Vitu zangu nyingi ziliharibika. Sukari zikararuka, unga ya ngano zikapasuka, mafuta nilikuwa nauza hizi mafuta za kasuku, mafuta za Kimbo hizi za nini. Haikuwa ni salad. Hizo vitu zote ziliharibika, majani juu ilikuwa ni kama duka. Juu nilikuwa na box zaidi ya 5 na nimezifunga kwa urefu hivi kwa baiskeli. Kwa kweli zilianguka chini, nilienda hasara zaidi ya 10,000. Maana hiyo stock ilikuwa karibu ya 25K. So unakuja unapata yani niliteseka. Okay. Nilipokuwa sasa nikakuja nikabebwa. Kweli nduru ilipigwa. Nilikuwa karibu na boma. Dada zangu sasa walikuwa wametoroka pia huko, wamechoka na ile mateso ya Mwakambo, pia wamekuja tunaishi nao kwa shangazi yangu. Kweli dada yangu Ambaye dadangu ambaye alikuja, wakakuja wakanichukua hapo, wakanipeleka kwa nyumba. Kunipeleka kwa nyumba sijielewi, sijijui, mimi nimekufa. By the way, mimi nilikufa kitu kama 15 minutes. I died. Kweli hata watu wakaanza nduru, kwanza kunipigia nduru. Mimi nilipigiwa nduru ya mtu amekufa. Macho nimetoa zile za red. Unajua mtu ukitoa macho za red na ni kama meno zimeumana, unaona sasa wewe yako ishaisha. Kwa kweli mimi mwenye alinitoa katika kifo ni Mungu. Maana hiyo wakati naye shetani alikuwa ameshajua ameniweza, maana nilikuwa nimekufa kabisa kabisa, mpaka walikuwa wamenilia, wamenilia. Kweli watu waliomba, waliomba zaidi, waliomba, waliomba masaa marefu. Mimi sikuwa najielewa, sijijui nimeenda, yani nimekufa kabisa. Kwa kweli nikarudi katika uhai, nikaanza kukohoa. Ai, kukohoa, ai, nikaona watu kuamka hivi, nikaona umati wa watu umenizingira, nikasema ai, nini inaendelea? Hata shangazi yangu akaniambia si ulikuwa umekufa. Nasema nani mimi? Na hapa nimefikaje? Maana mimi nilikuwa soko. Wakaniambia tumekuokota kama kwenda kuangalia, wakaniambia angalia vitu zako vile zimeharibika. Kweli ukiangalia majani sasa ni vile walikuwa wanaokota hizi vitu. Unajua sasa hawa hawajui. Sasa walikuwa wanaziokota maana ilikuwa ni muda ya mvua na mvua bado ilikuwa inakuja. Kweli wakaniambia enyewe nilimwaga machozi. Maana nikiangalia yenyewe hiyo biashara mimi mwenyewe kusema kweli mbele ya Mwenyezi Mungu nilianzanga na shilingi 50. Na hiyo shilingi 50 nilikuwa nauzia mtu omena kwa soko. Wakati Friday tulikuwa tunatokanga shule. Ninaenda nauza omena kwa soko, ile faida na okotokota kidogo kidogo naweka. Kweli nikakuja nikaanzisha hiyo biashara, na kweli kwa mapenzi ya Mungu biashara ikakuja ikaendelea ikafika karibu 20,000. So okay, kwa hivyo unakuja unapata ni mimi hiyo biashara. Kusema kweli mimi hata mamangu yeye ana kipawa cha biashara. So hata mimi ikawa hiyo kitu iko kwa mamangu, ikawa pia mimi niingia ya biashara. Kwa kweli mimi nilianzishanga biashara shilingi elfu na shilingi 50, 50 shillings. Na nilianzishanga kwa biashara kuuza omena. Ilikuwa soko hapo Butula, hapo nini Bulemia, not Butula. Ilianzia tu Bulemia, hizo side za nini za Western. So unakuja unapata nilianzanga na 50, niling'ang'ana. Nashukuru kwa neema ya Mungu kweli hiyo biashara ikapanda, japokuwa kulikuwa na changamoto hapa kule. Juu hii biashara ndio mnataka mtoe pia mkule na shangazi yangu, juu hata yeye alikuwa ni mzee. So unakuja unapata hapo hivyo, nikakuja nikaendelesha mpaka biashara ikapanda. Kwa kweli hiyo biashara ikakuja ikaharibika. Ikanibidi sasa wakati tena nimesharudi sasa kwa ile nini yangu, ndo nikaanza tena biashara. Kwa kweli nikakuwa napitia hizo changamoto nikiwa pale nyumbani. Wakati mmoja sasa babangu akikufa, mamangu hakukua. Na babangu hata mamangu alisikilia tu babangu kwa radio. Kwa kweli mimi babangu amekuwa mwanajeshi. Mimi sikuishi mahali pamoja. Mimi mwenyewe nimezaliwa Eltoktok kwa Wamasai. Huko ndo mimi nimezaliwa Eltoktok. Na huko sikukaa sana maana babangu unajua alikuwa mwanajeshi, alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri, walikuwa na, unapata leo amepigwa transfer kwa huku kwa huku. So mimi hata kusoma kwangu ungepata tunaweza kuwa mahali hapa tukiwa Loitoktok hapo nikiwa nimezaliwa ndo nikakuja tena nyumbani tena ndo babangu tena akaenda Kiserian, kutoka Loitoktok Kiserian, kutoka Kiserian akaenda Ngong, kutoka Ngong Limuru, kutoka Limuru ndo hiyo Dagoretti Corner. So sisi yani babangu alikuwa ni wale watu juu yeye alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa unapata kila saa anapigwa transfer. So unakuja unapata yani mimi maisha yangu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. So ikafika wakati mamangu wakati aliposikia babangu ameaga, ye sasa akakuja huko huko mashambani, akakuja akaenda kaangalia nini, akarudi sasa kwa penye mimi nakaa kwa shangazi yetu, akapata sisi watoto wote tulitorokea huku, maana yale mapigo yalikuwa yametuzidi. Mama wa kambo ameenda ameokota kijana mwingine wa ndugu yake, sasa yeye ndo amtangaze, ndo kijana aliyeachwa. Kwa kweli mama wa kambo mimi alikuwa alinichukia. Hata nakumbuka wakati wa matanga ya babangu, mama wa kambo hangetaka mimi nijulikane. Nakumbuka kwa matanga ya baba yangu kulikuwa na huyu Amos Wako ndo alikuwa Attorney General hiyo wakati. Akatumana kwa nini? Akatumana kwa matanga. Kwa kweli Hiyo siku mama wa kambo hakutaka mimi nijulikane. Tulikalishwa chini na madada zangu. Hapo ninarudi nyuma sasa, hapo babangu kama amekufa. Sisi tulikalishwa chini. Mama wa kambo alikuwa na wasichana wake wawili, aliwakalisha juu na kuwaonyesha, na akaleta kijana mmoja anaitwa Uma. Huyu kijana ndo alikuwa anatambulika kama mtoto mwenye ameachwa. Babangu alikuwa anaitwa Obange, Francis Obange. Alikuwa anaitwa Sergeant Francis Obange. So unakuja unapata wakaanza kusema mtoto wa Sergeant Francis Obange ni Uma. Kwa kweli babangu alikuwa ameandika jina langu. Alikuwa ameandikanga jina langu, akasema mimi mtoto wangu ni hivi na hivi, niko na kijana kwa mke mdogo na wasichana watatu, na mke mkubwa niko na nini wasichana wawili. Kwa kweli hiyo ndio kitu ilikuwa inajulikana. Chenye kilitendeka, mama wa kambo, dada ya mama wa kambo, mtoto wake alikuwa ameolekea minister, anajiita Koech. Alikuwa minister katika ile era ya Moi, katika uongozi wa Moi, na alikuwa anaita Moi anko, huyu Koech. Kwa kweli huyo Koech ndo alitumika uovu wote yenye mimi nilitendewa, kunyang'anywa kila kitu. Koech huyo mama wa kambo wakamtumia, akaenda aka exchange kila kitu, zile files zote wakararua majina zetu, mimi sisi watoto wa nyumba ndogo. Mafiles ziliraruriwa, ikakuwa sisi hakuna hata kitu tulipata. Kwa kweli tulinyang'anywa, sisi tulinyang'anywa. Na mimi kusema kweli hapa nipo, hakuna kitu cha baba yangu ambacho mimi nilipata. Baba yangu unakuja unapata mshahara, unapata ritaya yake ilitoka mapema sana. Lakini mama wa kambo alibaki ametunyang'anya kila kitu. Hata shamba lenye mimi nilikuwa nimegawanyiwa, mama wa kambo ameuza shamba yote pale nyumbani Western. Mang'ombe aliuza zote, mashamba yote. Ikabaki sasa mimi sina chochote na mama yangu. So kwa hivyo unakuja unapata mimi mama wa kambo aliniweka katika maisha ya shida na ya mateso. Kwa kweli mimi nikiwa hapa Nairobi sasa kama mama yetu ameshakuja pale nyumbani, mama yetu mzazi amekuja ametuona. Sasa ile mida yeye alirudi na dada zangu, sasa mimi nikabaki pale. Kwa kweli akaniambia pia mimi nikitaka atakuja kunialika nikuje nijue mahali anakaa. Kwa kweli nikakuja nikakaa kwa muda, nikaambia shangazi yangu hapana. Hapa napoketi hapa nyumbani sana. Naomba pia mimi niende kule Nairobi nijue mahali mamangu amekaa. Sasa mimi ni mtu mkubwa. Kwa kweli nikafunga safari, zile biashara zile vitu vidogo vidogo vile biashara nilikuwa nazo nikauzauza vitu zingine. Shangazi yangu nikamwachia aendeleshe. Maana nilikuwa na kibali hata kwa hiyo kijiji, watu walikuwa wanakuja kununua vitu sana. Nilikuwa na kibali kikubwa sana. Kweli mimi nikarudi nikakuja zangu Nairobi, nikampata mamangu hapa Kayole. Na nilipitia ndugu fulani alikuwa anaitwa Kota, alikuwa anakaa hapa Soweto. Huyo ndo alinipeleka mpaka kwa wazazi wangu, kwa mamangu mzazi mahali alikuwa anakaa Kayole. Hapo stage ya Miango alikuwa anafanya biashara ya kuuza ya hoteli tu hivi. Tukakuja nikafika hapo, kweli mamangu alinipokea kama mzazi kwa furaha, akanikaribisha kwa nyumba. Tukaendelea maisha ya kukaa na yeye, tukakaa na yeye hapo. Na unajua hiyo wakati mimi nilikuwa nimeshaingia sasa kwa hizo, unajua ukitembea na mlevi utakuwa mlevi. Ukitembea na mvutaji sigara utakuwa mvutaji sigara. Kwa kweli huko nyumbani nilikuwa nimeshaanza kutembea, kuna wale wanavuta sigara. So nilikuwa navuta sigara. Nilikuwa navuta sigara hiyo wakati sana. Sasa kukuja hapa kwa mamangu ikakuwa yeye ile pesa anapata pale hawezi nipea pesa ya sigara na ni aibu hata kumwambia. Sasa ni ile namsaidia saidia, lakini anko yangu alikuwa anagonga mawe kwa re. Sasa anko yangu akaniambia juu kikwetu, unajua kijana ukishakuwa mkubwa hufai kukaa na mzazi kwa nyumba. Ufai pia hata uanze, maana kama umeshajua mambo na wasichana hapo hufai kukaa na mzazi kwa nyumba. Kwa kweli nikaanza kwenda kukaanga kwa anko yangu. Sasa anko yangu alikuwa ni mtu anavuta na anakunywa busaa, anavuta sigara. Sasa unajua ukikaa na mchawi utakuwa tu mchawi. Sasa ikakuwa tunakaa na anko yangu huko, tunakaa na anko yangu huko. Haya, tunaenda kuare, tunapiga mawe, kupiga mawe, tunapata hizo kokoto zinapimwa, unauza. So ikakuwa tu maisha ni hivyo. Sasa siku moja Nikiwa pale kwa anko yangu, tukumetoka, ilikuwa weekend. Weekend sasa nilikuwa ile siku naitwa kwenda sasa, mko free, mnaenda mnanunua manguo zile pesa mmepata hapo, mnaingia kwa club. Sasa tukiwa tumeingia kwa club, ilikuwa tu hapa Kayole, tunakunywa busa, kukakuja Mariam. Hiyo wakati kulikuwa kubaya sana, tukabebwa tukapelekwa industrial area. Sasa tukipelekwa pale industrial area, aya, kwa muda kidogo tena tukarudi. So kwa hivyo unakuja unapata, yani nilipokaa kwa muda nikakaa kaa nikakaa kaa nikakuja nikapata kazi kweli. Anko yangu alikuwa na rafiki mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuuza hizi diesel na petrol, akakuja akanipa kazi, nikafanya fanya hiyo kazi, tukafanya kwa muda. Nilikuwa naendanga industrial area, nanunua ile mafuta ya kukamua, nakuja nauza hapa Kayole, nauzia magari zingine hapa stadium yangu, hizo mataksi, nauza diesel kwa malori hapo. Kwa kweli nilifanya hiyo kazi kwa uaminifu na tukafanya na huyo tajiri yangu sana, mpaka alipokuja kufika mahali akasema sasa yeye ameona biashara imeharibika, anafunga hiyo kazi. Kwa kweli yeye akakuja akaenda. Sasa mimi ikiwa ile harakati nimekaa kaa nimekaa kaa, ikafika mahali sasa nikaanza tena hizi kuajiriwa ajiriwa hizi biashara za kupika mandazi. Kwa sababu sikuwa napenda maisha ya kukaa bila kufanya kitu. Nikakuwa naenda tunapika mandazi jamaa fulani hapo, kutoka hapo tena nikapata job ingine. Yaani hizo hizo tu hizi kazi kazi za Nairobi za kushika hii at least uone siku imeingia. Kwa hivyo unakuja unapata yani maisha haikuwa rahisi. Kifika mahali unakuja unapata, nikafika mahali sasa nikaanza mambo pia mimi nikataka sasa ni ile nataka kukua na pia mimi nikuwe na mke. Ni ile tukakuja tukapatana msichana mmoja. Huyo msichana hatukukaa sana. Ilikuwa ni ile msichana tena ikakuja hapo. Sasa ndo nikakuja nikapata yule ambaye sasa ndo nilikuja nikapata naye watoto. Kwa kweli maisha haikukuwa tena rahisi. Siku moja nakumbuka nikiwa